Ndio hivyo. Mimi yuko nakuja. Yaani kama ukiniambia sasa hivi kuja mimi nakuja, popote ulipo mimi nakuja. Nani bwana mwanamke mimi na mwanamke bwana wewe unaona sise. Boss. Shemeji. Shemeji. Umefika muda mrefu hapa?
Ah! Hivi huyu anajiita Uarabuni yupo?
Kwema lakini
Kwema? Kwema ndo nini? Huyu anajiita wa Uarabuni yupo wa Dubai, sijui wa Dubai? Eh?
tafanyaje bwana?
Bwana kanikaba. Ah! Mtoto anakaba yule. Ah!
Wa Dubai. Wa Dubai.
Mwamu nini tena?
Ehe, ehe, huyo hapo. We bwana we. Kilichonileta hapo unakijua. Kilichonileta hapo nakitambua vizuri. Nataka vitu vyangu.
Sema mwanangu Bigi ndio umenifuata hadi nyumbani.
Eh. Wewe ulinichukulia mimi kibonge, ukanichukulia mimi sina uwezo. Eh? Ukawa unashangaa kunja chochote kushoto na mimi nimo, kulia nimo. Eh? Mimi kibonge mwepesi. Nataka simu yangu bwana.
Nyie. Hebu malizaneni mambo yenu hapa muondoke hapa.
Unataka nini?
Unasemaje?
Umekuja kufuata nini?
Wewe. Hebu mpe mali zake bwana.
Sema umerongi mwanangu Bigi.
Anga nitakupa mimi. Cheka alivyokuwa muoga. Eh, mimi mtaa huu sio kukabwa bwana. Mtaa wote ukizunguka mimi sio kukabwa. Umeelewa? Mimi ndo naitwa bulldozer. Na kama umeshindwa kuniita bulldozer ukiniita kibonge, malizia kibonge nyanya. We vipi wewe?
We kaka we.
Eh, nini?
Ushapata simu yako, naomba uende.
Wakati nakabwa ulikuwepo? Eh? Mtoto anakaba yule tena anakaba roba ya ubanio. Unajua roba ubanio na ugali wewe? Ah! Sema nini? Mwambie huyu. Wenyewe ndo mnalialia vibaya. Oya, mwambie huyu. Kazi kukaa habari za ugali.
Waja nyinyi. Nyinyi. Yaani mimi nyinyi nishawachoka. Yaani nimewachoka kabisa, nimewachoka. Kwa haya mambo mnaniletea, mimi nimewachoka kweli kweli. Hebu fikia tu kwa barabara mimi nazalilika kwa sababu ya kuninyinya. Mara ukipita huyu shemeji yake huyu hivi, mara huko akakwapo huko. Hivi haya mambo tabia hizi mpaka lini?
Sasa ukisema hivyo uone kama unanikosea. Maana nishasema sana kuhusu hizi tabia zake. Sipendi, sitaki, acha, lakini anielewi.
Sasa wewe si umemchoka? Hapa kuna siku utakuja kuletwa maiti hapa. Na nakwambia raia wakishakuvua wakishakuchoka. Yaani bora ukimbizwe na polisi kuliko wewe mpumbavu analeta ujinga kila siku hapa. Kuna siku utakuja kuleta maiti hapa. Babu wewe utakuja kuuponza wewe.
Siseme hivyo. Laiti mimi ningekuwa nasema kumpeleka. Nishampeleka kitambo, nishachoka tabia zake.
Leo mamato. Wiki mbili. Sijui nani?
We baba eh.
Ah, tu huyo. Ah. Tumeshaharibu kila kitu sasa. Upitie hata kwa shangazi yako kule.
We mama.
Si ungeenda chooni kwanza? Wewe mwambiege basi aende hata nani huko mtafutie chumba hata kwa majirani huko kwanza apikiege mtoto.
Wewe usinitibue.
Ah.
Na mudi zangu sitaki kunitoa kwenye mudi. Niache.
Ndio. Ah.
Niache. Tukarudi wewe upoje wewe? Tukarudi kabisa.
Huyu mtoto keshakuwa huyu.
Unajua ndugu yangu, ile kauli uliyozungumza pale nyumbani kwangu akaribia kuipatia majibu yake.
Maneno gani? Hilo wasema kwamba wanawake tuishi nao kwa akili. Nadhani unafahamu kwamba nishawahi kuambia kwamba mke wangu nampenda sana. Na mke wangu ni mtu ambaye mwenye maadili mema kabisa, kwa maana hawezi kunichiti, hawezi kutoka nje na mimi. Lakini inafikia hatua sasa hata tu nizungumza kwamba mwanamke ni mama yetu sawa, dada zetu, lakini tusiwaamini kiasi hicho, kwa sababu hata ile siku ambayo ulinikuta pale, yule ni mke wangu kabisa, nimemuona tena akiwa na mshikaji pale anazungumza na wanafanya kabisa kama wapo katika mapenzi. Sijui kilitokea nini, sifahamu kabisa, lakini ndio hivyo. Yaani sijui nilipigwa na butwaa kiasi gani, nikashindwa kujitetea kwa mke wangu. Hata hivyo mpaka wewe ulipofika pale ndio kunitoa kwenye ile dini ambayo nilikuwa nayo kipindi kile.
Sasa mimi unaniuliza mimi mamangu kaenda wapi? Mimi sijui.
Nasikia unajua mama yako anajifanya mjanja sana yani. Kashazoea kwa dhulumu dhulumu watu na kila mtu akumdhulumu. Mwambie mama yako. Asa kunidhulumu mimi aache. Na huu moto uliouwasha huu kuuzima hata uwezi hata siku moja. Tunaduniza kila siku. Tunaweka bukubuku 200 200 100 100 ili mali tu mwisho wa siku na sisi tupate pesa ya kuweza tupate pesa pamoja. Kwa hiyo mwambie huu moto ulioingia kuuzima hauwezi. Si umeelewa?
Mimi mambo yenu mimi siyajui. Akija wewe mwambie wewe mwenyewe.
Mwambie mwenyewe. Mwambie hivi, mimi nitamuonesha show.
Utajua na wenyewe.
Unajua ndugu yangu, sisi ni wanaume. Alafu sisi wanaume kwenye kuumbwa Mungu ametuumba tofauti na wenzetu. Wanawake Mungu amewapa maziwa, lakini sisi wanaume Mungu ametupa hili. Kazi yake kubwa ni kuficha na kuvumilia yale yanayokuumiza. Matatizo hayo wewe unayoyapitia inawezekana kwako yakawa matatizo makubwa kuliko matatizo yote ambayo umeshawahi kuyapitia. Lakini kuna watu wanapitia matatizo mazito. Kama utapata wasaa wa mtu kukusimulia kile kinachomuumiza kwenye moyo wake, inawezekana kwako ukajihisi umebeba mzigo mdogo, tena sio kichwani, umeubeba mkononi. Nikwambie kitu, mimi kwenye ndoa yangu nimepitia matatizo mazito kuliko hayo ambayo wewe unayapitia. Matatizo ambayo mimi nimeyapitia, kama ungekuwa umeyapitia wewe, mimi naamini leo hii usingesimama hapa na mimi. Lakini mimi nimeyavumilia na mpaka leo bado nailinda ndoa yangu.
Kaka, hebu niambie ni ipi ambayo umepitia wewe?
Ndela, mimi hapa na shemeji yako. Halo. Nakuja ndugu yangu, nakuja. Nimeshatoka nyumbani, nakaribia hapo sasa hivi nafika. Dakika 5 tunafika, dakika 5 tu nivumilie. Naomba nivumilie dakika 5 tu. Haya, sawa sawa. Sawa.
Ehe. Yaani ndio basi niambie kwa kuanzia kaka.
Ngoja kwanza, huyu bwana kashanipigia simu. Tulifanya kazi jana, sasa leo inabidi nikaonane naye nijue ratiba za kesho. Mimi nawe tutafutana baadaye.
Sasa ndugu yangu, msikia? Sasa mimi nitajuaje ndugu yangu sasa?
Baadaye mimi nikirudi nitakupigia simu, nitakuja kukuambia.
Wewe dogo. Vipi? Fresh bwana, kama haya. Kuna jamaa mmoja ana midevu midevu hivi. Ana mwili mwili hivi kidogo. Wanamuita Baba watu. Umenionea maneno
Dakika 10 sio nyingi, unaona hapo. Kuna mbili tatu hapo.
sasa hivi?
Sasa hivi
Umekona ipi?
Unanyosha hivi hapo, unanyosha unakunja hapa. Unaenda mbele kidogo hapo tu mbele utakuta kijiweni.
Bali naishi ngoja.
Unaona sasa? Sasa ndio nini tukifanya hiki sasa? Eh? Kuona mimi sasa mimi sina maana, si ndio? Yaani kidogo tu, yaani kidogo japo serusi kidogo utaki. Kwa hiyo mimi sasa nimekuwa mjinga, si ndio? Unaona mimi sifai sasa hivi hapa nyumbani. Umeamua sababu kwa watu ambao wajinga wajinga sio jitambua, hana mbele wala nyuma. Mimi nakujali.
Sasa hapa nje wewe unambwatia nani?
Sasa wewe ndio nakitaka ndio hiki sasa. Mimi nakuthamini, nakujali, nakupa kila kitu unachotaka. Ng'ombe ya mwaga hapa.
Kama kuongea si tumeongea ndani, unatoka nje unamfaidisha nani? Unatoka nje kunamfaidisha nani hapa nje unamfaidisha nani wewe? Eh? Bwata.
Majirani wote wanisikie. Wewe umenataka ya mambo. Mke wangu, kwa hiyo mimi sasa hivi lolote ndio nifanyia hapa nyumbani. Ila kwa mjinga mmoja ambaye haeleweki yule pale mke wangu, hana mbele hana nyuma.
Sasa nadhani ukibwata nadhalilika peke yangu. Tunadhalilika wote. Kwa hiyo wewe bwata, ongea baba, sidhaliliki peke yangu. Yaani hapa tunadhalilika wote. Kwa hiyo wewe bwata, bwatuka, utajua wewe. Upo.
Mimi nishakuchoka. Mimi niko nakujali na imefika hatua.
Haya, piga kelele. Kwani nadhalilika peke yangu? Tunadhalilika wote. Piga kelele.
Si ndio? Wewe ndio umeamua.
Piga kelele.
Kwa hiyo kinakuwa sio kizuri ndio kizuri kile, si ndio? Kwa hiyo umejificha ficha, umeona haujafaidi mpaka uje kunionyesha live. Mke wangu, nini unataka? Lakini hebu niambie, unataka nini eti? Eh? Sawa. Haina shida. Mimi si mjinga. Si ndio? Mimi ni mjinga, si ndio? Haina shida.
Ehe. Bora tulivyokutana mama wewe hapa. Huona huu mguu? Nilikuwa natoka nyumbani kwako. Nataka pesa yangu. Huu ni mwezi sasa tangu mchezo umeisha. Mbona hela yangu nipi? Shida nini?
Lakini tungesalimiana kwanza, hiyo ndio jambo la umuhimu.
Salamu kitu gani mbele ya pesa mama? Pesa na huruma vitu vitu tofauti. Na wewe unajua.
Sawa, pesa yako utaipata kesho kutwa. Kesho kutwa njoo nyumbani, wewe pesa yako unaikuta yote.
Miezi mingapi sasa? Miezi kibao unadunduliza kila siku naweka bukubuku 200 200 200 200. Mara tupate hela kwa pamoja afu unaleta mazoea na pesa mkubwa vipi bwana, unaleta madharau.
Kesho kutwa njoo utapata pesa yako yote.
Mama unaleta mazoea na pesa, si ndio?
Hamna bwana.
Unaleta mazoea na pesa, ndio maana yake.
Basi usiongee kwa nguvu, unawapa faida watu. Sasa
Faida watu kwa vipi? Sio pesa yangu basi kama tunapa watu faida. Na kuzalisha kivipi?
unanidhalilisha. Ndio maana nimekwambia kesho kutwa njoo chukua pesa yako, kwani shida nini?
Sikiliza nikwambie mama. Nahisi wewe unijui vizuri, au sio? Jioni ya leo mimi nakuja nyumbani kwako. Mambo haya mawili. Unipe pesa yangu au mimi niondoke na wewe.
Uondoke na mimi?
Na wewe ndio. Nitakuonesha action msimu huu.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Mshenzi.
Shoga yangu, bora hata nilivyokukuta. Maana nimepita hapo kwa Kinandela hapo. Nimelikuta bonge la ugomvi na huyo mwanamke wake. Tena bonge la gomvi. Yaani mimi nakwambia masuala ya bonge la ugomvi mwenzangu unacheka cheka na maana umefurahi, si ndio?
Ah, niache nifurahi bwana. Tena nimefurahi sana toka moyoni. Si unajua tena ndoa ndo mwanaume ambaye nampenda.
Makubwa. Yaani wewe mimi nikadhani utahuzunika, ndio kwanza una furaha. Haya.
Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.